Elewa hivyo. Kwa hiyo tunaingia kipengele cha pili, tunazungumzia uwepo wa Mungu enzi za Adam na Eva. Naomba nisome ili tueleweshane hapa sasa. Nitafungua kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 2, Mwanzo 2 mstari wa 8. Mwanzo 2 mstari wa 8. Sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Narudia tena, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Anamzungumzia Adam. Tunafungua kitabu cha Mwanzo 2 hiyo hiyo mstari wa 5. Mwanzo 2 mstari wa 15, samani 15. Mwanzo 2:15. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Narudia tena, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni. Naomba ulishike neno bustani ya Edeni. Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Nikaanza kufuatilia neno Edeni. Ukifuatilia historia, Edeni haijulikani wapi iko. Sikia, kuna confusion wapi Edeni ilikuwa located, ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Hapa ni pagumu kidogo, lakini naomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Kuna mvutano kwamba Eden ilikuwa Iraki, ilikuwa sehemu fulani, ilikuwa Irani, si ilikuwa wapi, lakini kiuhalisia Eden haieleweki mpaka leo ilikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kuguess, kukisia kwamba huenda Mungu kwa maelezo haya Eden ilikuwa sehemu fulani, lakini ukifuatilia kiundani maana ya neno Eden katika asili ya Kiebrania, katika asili ya Kiebrania, neno la Kiebrania, neno Eden linamaanisha the presence of God, uwepo wa Mungu. Linamaanisha eneo la furaha na amani. Yaani Mungu anamaanisha hivi, kabla hajamtengeneza mtu na kumuumba na kumfanya, aliandaa mazingira ya wewe kukaa kwanza. Akafanya bustani, akafanya Edeni, akatengeneza kambingu kadogo kawewe, akakuweka pale, akamweka mtu ili huyu mtu awe na communication na mawasiliano na Mungu, akae uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa? Mungu kabla hajamfanya mtu alimwandalia mazingira original. Yaani asili ya mwanadamu aliumbwa akae uweponi mwa Mungu. Asili ya kwako uliumbwa ukae uweponi mwa Mungu. Aliandaa bustani ya Eden akamweka huyo mtu. Anajua hii ndio point, ndio spot ambayo mimi na mtu tutakuwa tunakutana, tunawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe kama mtoto wa Mungu, Mungu alikuandalia mazingira ukae uweponi mwake ili kuwe na mawasiliano, kuwe na mawasiliano, kuwe na mawasiliano. Siku moja nilikuwa ninaosha vyombo Dar es Salaam. Dar es Salaam ni vitu vingi vimenitokea, ndio maana namshukuru sana Mungu kunipeleka kule kipindi hiki. Naosha vyombo kwenye korido, akatokea chura. Chura yule alikuwa sio wa kawaida, mweusi sana, halafu mlaini. Unafahamu chura laini, anashindwa kuruka kwanza, kama anateseka sana hivi, kama amezoea maji sana. Pale pale ufahamu ukaja kwamba ndivyo ilivyo. Mtoto wa Mungu atastruggle sana endapo ataishi nje ya uwepo wa Mungu, nje ya mazingira ambayo ameyazoea.
Yaani wewe utapata tabu sana kama utatoka kwenye uwepo wa Mungu. Ama yaani mazingira ambayo Mungu alikuwekea uishi. Ukitoka hapo utapata tabu sana. Sawa na samaki ambaye kazoea kuishi kwenye maji. Mtoe kwenye maji, mpeleke nchi kavu. Atapambana dakika mbili tatu, ya nne amekwisha. Ndivyo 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 na wewe mtoto wa Mungu, ndivyo na mimi nikitoka kwenye uwepo wa Mungu kuna hatari kubwa sana sana ambayo kwa akili ya kibinadamu huwezi kujua, lakini ipo hatari kubwa sana. Mungu alikuwa anamaanisha kututengenezea Edeni, kutengenezea uwepo wake. Saa hizi hatuna Edeni, lakini Mungu katuletea Roho Mtakatifu, tukae naye, tukae kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukitoka hapo kuna hasara kubwa sana. Tutaangalia matokeo ya pale uwepo wa Mungu unapoondolewa, ya pale mtu anapotoka kwenye uwepo wa Mungu. Nini kinafuata? Athari zipi zinafuata? Kwa jua ndani ya moyo wako, jua Mungu, nisipokaa uweponi mwako mimi nimekwisha. Yaani pumzi yako ni uweponi mwa Mungu, nguvu zako uweponi mwa Mungu. Ndio maana Daudi alijua siri kwamba jambo moja tu, moja tu, Mungu, nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako, nitafakari uzuri wako, niutazame. Gazing Kiingereza nasema, sio kutazama kutazama hivi unafanya hivi, gazing, unakiangalia kitu unakifurahia uzuri wa Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuelewa. Mungu atusaidie kuelewa. Nilivyojua hivi, mfumo wa maisha yangu wote nikaubadilisha. Kuna siri moja nikwambie. Siri moja nikwambie. Nazungumzaga sana, imani wa jana sio wa leo. Imani wa mwaka jana sio wa leo. Nasemaga hivi namaanisha. Nasemaga hivi wakati mwingine nalia kwa sababu najua Mungu vifungo gani alivifungua kwangu na wakati gani naujua. Sikia nikwambie, kuna wakati tunatumika kwa hali ya kawaida kabisa. Sio vizuri kuongea, lakini nataka nikwambie kukujenga. Sio kila mtu ambaye anasimama hapa ni perfect na mkamilifu. Kuna mambo yanakuwa shetani kashakukamata nayo. Kutoka hapo unahitaji Mungu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji Mungu. Ukijua hivyo utamwonea huruma aliyefungwa. Utamwonea huruma, sio yeye. Sio yeye kabisa. Kwa sababu najikumbuka, najijua nilikotoka. Najijua mpaka hapa nilipofikia. Najijua. Najua nimetoka wapi. Najua wapi Mungu kaifungua. Na sitamani kurudi tena pale. Sitamani. Naomba Roho Mtakatifu nisaidie nisirudi pale. Sitaki kurudi pale, sitaki kabisa. Sitaki. Niendelee mbele. Nikae kwenye uwepo wako siku zote. Nikae, nikae, nikae. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakuwa mjinga. Daudi hakuwa mjinga. Anasema kwenye Zaburi ya 51, Zaburi ya 51:11, Bwana usinitenge na uso wako. Zaburi ya 51:11, Bwana usinitenge na uso wako. Anaongea kitu strange cha ajabu kwamba usiniondolee na Roho wako Mtakatifu. Daudi, mtu wa Agano la Kale, anajua nini maana ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Je, si zaidi wewe mtu wa Agano hili Jipya? Kristo kafa, kafufuka, kaja kwa ajili yako. Hujui maana ya uwepo wa Mungu. Hujui umuhimu wa uwepo wa Mungu. Daudi alilia alisema, Mungu usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Usinitenge na uso wako, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Pamoja na makosa yote, tafadhali na kuomba usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Ndio pumzi yangu, ndio nguvu yangu, ndio msaada wangu. Nitakuwa nimekwisha. I have nowhere to go. Yaani nitakuwa sina kwa kwenda tena ukiniondolea Roho wako Mtakatifu. Ndio maana Kristo akatuonya, akasema hivi, dhambi zote mtu anaweza kusamehewa hata ukimkufuru Mungu, Ukimkufuru Mungu Mwana, ila mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hata samehe. Sio tu ulimwengu, anasema mpaka ulimwengu ujao. Alikuwa anamaanisha hakuna mtu mvumilivu kama Roho Mtakatifu. Hayupo, yani hayupo. Yani kiasi chote hicho Roho Mtakatifu anavumilia sana sana, yani beyond your disturbance, kupita usumbufu wako, yeye anavumilia, ila ukivuka ule mstari hana cha kufanya, hana cha kufanya. Ndio maana Daudi alilia akasema, Mungu, katika vyote chukua vyote, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Pumzi ya wewe, pumzi ya wewe sio mwili wako, sio mwili wako, ni roho yako ya ndani. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Mungu kakuzaa wewe ni roho, sio? Nielewa? Kwa pumzi yako ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Akiondoka huyo, umekwisha, umekwisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuelewa, Mungu atusaidie. Nimemsihi Roho Mtakatifu, Mungu atusaidie kabisa kabisa. Nimwambia Mungu siku ya leo iwe turning point, iwe siku ya badiliko la kwetu. Tufunguke, tufungue mawazo yetu, tuanze moja na wewe, tuanze upya na wewe. Tunatamani kuona Mungu ukijidhihirisha kanisani, tunatamani kuona Mungu ukitembea tunapokusifu. Kuna clip nilikuwa naangalia, wazungu ambao tunawasema kwamba hawamwabudu Mungu. Endelea kujidanganya, endelea kujifariji kwamba Waafrika ndio wanajua kumwabudu Mungu. Kuna kanisa dogo sana, kanisa kadogo tu, walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, wanapiga mziki wao vizuri. Baadaye Roho Mtakatifu akashuka, uwepo wa Mungu ukashuka, Mungu akajifunua, wakaanza kulia tu, na mziki unaendelea kimya kimya, wanalia hivi, wamekaa kimya. Wazungu kwenye sevisi zao wanarekodigi na kamera. Kitu cha ajabu kilitokea, wakaanza kusikia sauti za malaika wanaimba, kana kwamba uwepo wa Mungu, malaika wameshuka, wameungana kwenye ibada, wanamwimbia Mungu. Wanashangaa hizi sauti zinatoka wapi? Vilikuwa ni vilio na machozi, watu waelewe wafanye nini. Wanasikia, wanashangaa hizi sauti zinatokea wapi? Wanalia tu, Mungu ameshuka, malaika wameshuka. Sio kiwango, wanasema utukufu wa mwishoni utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ndicho Mungu alikuwa anakimaanisha. Uwepo wake wa zamani alikuwa ni mdogo, alijifunua kidogo. Wakati huu anataka kujifunua sana kwetu, sana kwetu, ila sisi tuna matatizo. Wanadamu tuna matatizo. Mimi nina matatizo, wewe una matatizo. Mimi ndio namzuia Mungu asitende kazi kwa viwango hivyo. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtoto wa Mungu. Mungu hahitaji watano, Mungu hahitaji wanne, Mungu hahitaji 20, Mungu anahitaji mtu mmoja. Mtu mmoja. Mtu mmoja anahitaji. Nikisema mimi Mungu niko hapa na kuabudu, kuna mwingine anasema Mungu mimi hapa, mwingine mwingine. Kitu kitakachotokea ni maajabu. Hiyo njaa ya miujiza ya nini? Ni vitu vidogo, vitu vidogo. Njaa ya miujiza ni kitu kidogo. Tunaona ni ajabu kwa sababu hatuishi hayo maisha. Hatutaki kutembea kwenye uwepo wa Mungu, hatutaki kutoa gharama. Tunaona ni ajabu nabii kafanya hivi, tunatamani atakwenda, tunatamani. Kumbe hata wewe unao huo uwepo, unaweza kuudhihirisha kama ukikaa sawa na huyu Jehova, kama tukikaa sawa na huyu Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa nikitaja neno Roho Mtakatifu nasikiaga nguvu za Mungu zinashuka, nasikiaga tu ni mtu muhimu sana kwangu, najisikia kulia tu, sinaga cha kusema nikitaja Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nikitaja Roho Mtakatifu. Mnanijua mimi nilikuwa siwezi kuongea, mimi nina kigugumizi, siwezi kuongea, nafahamika, naongeaje? Ni Roho Mtakatifu, siwezi kuongea, najijua, siwezi kuongea. Ukikaa na imani karibu utajua mimi sio muongeaji hata kidogo. Mamangu anajua mimi sio muongeaji, sio kabisa, ni Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuona, tuanze kuona, tuanze kuona hivyo. Tuanze kuona hivyo. Tutatamani wengine, manabii, mitume, makanisa yetu wengine, lakini sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya nini? Ndio maana huu wakati sio wa kuanza kuvutana katika mwili. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Tukwamba tukae uweponi mwako. Mungu, tukae uweponi mwako. Ndio wakati. Shetani atukamata padogo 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 tu, tunabaki kama tulivyo. Tunamwabudu katika mwili, hatujui. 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 Anasema hivi Paulo, kama kati yenu kuna fitina na usuda na chuki, anasema je, nyinyi si wa mwilini? Anasema Paulo, je, nyinyi si wa mwilini? Wakorintho naambia, kama kweli kwenu kuna usuda, fitina, chuki, anasema nyie sio mwilini nyie. Na Mungu hakuzaa mwili, unaona? Tunapishana naye kabisa. Hakuzaa mwili, alizaa roho. Anasema watoto wangu, msitende dhambi. Atendaye dhambi hakutokana na Mungu. Ni wa ibilisi huyo, anawaambia. Ni wa ibilisi huyo anayetenda dhambi, huyo ni wa ibilisi. Hakuna option. Huyo ni wa ibilisi, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Niponye sasa Bwana,